Yakobo na kupata vizuri sana Yakobo tokea 105.7 Kilimanjaro, Arusha, Manyara na kupata sana Yakobo, na kupata sana vizuri Yakobo. Karibu sana msikilizaji wa Radio 5 popote pale ulipo, karibu sana katika dakika chache hizi ambazo tumekuandalia, lakini kubwa zaidi ni kuelimishana tuweze kujifunza ili tuweze kupata uelewa. Wapo ambao pia wanauelewa, lakini kuna baadhi yao ambao pia bado hawana uelewa. Na leo tutazungumzia, tutaangazia, tutajadiliana kwa pamoja hapa swala la ndoa. Ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika, lakini sababu ni nini haswa kinachopelekea ndoa hizi kuvunjika? Ndoa mada ya leo ambayo tutakwenda kuzungumza hapa, sitokuwepo peke yangu, nitakuwepo na wenzangu hapa. Tutakwenda kujadiliana kwa pamoja ili tuweze kujifunza. Nitakuwepo hapa na Joseph Kahaya, yeye ni mwangalizi wa sheria na haki za kibinadamu wilaya ya Kiteto hapa, lakini vile vile pia nitakuwepo na mama hapa, yeye ni Hajira Saidi, yeye ni mjasiriamali. Tutazungumza kwa pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Jafari Hamisi kutokea hapa moja kwa moja kutokea hapa wilayani Kiteto mpaka hapo ulipo unapotusikiliza msikilizaji. Karibu sana tujumuike kwa pamoja. Karibuni katika studio za Radio 5 kutokea hapa Kiteto.
Asante. Mimi kwa kweli, kwa mtizamo ninavyoangalia kwa sasa hivi, ndoa nyingi zinavunjika kutokana na tamaa za dunia. Kwa sababu anaonekana mama anakosa hofu ya nini? Ya kumwogopa Mungu na kuiogopea nafsi yake. Unamkuta yule mama sasa anakuwa na matamanio, anakuwa na mambo mengi. Na mama kama huyo ni mama aliyokuwa na matamanio ya nje. Lakini kwa mama asiyokuwa na matamanio ya nje, hata kama mume wake hana, wataendelea kuvumiliana na wataishi hivyo hivyo.
Na haya matamanio ya nje yanasababishwa na nini?
Yanasababishwa na tamaa za dunia. Yaani tamaa tu za dunia, sio labda nini. Yaani anatokea labda mtu, yani tuseme mama kama mimi, napata kishawishi nje kwa mwanaume mwingine, bwana wewe hivi na hivi, yeye anaongea kama jinsi anavyojua. Kwa sababu ni mambo ambayo tumeyaona na tunayaona. Na pia sio wa mama tu, hata wa baba. Na asilimia kubwa chimbuko limeanzia kwa baba. Kwa mimi lakini nilivyoona kwa mtizamo wangu, chimbuko lilianza kwa baba.
Mzee Kaya, umemsikia mama hapa amezungumza swala hili la tamaa, lakini amesema kwamba waanzilishi ni kina baba. Alichozungumza ni sahihi?
Waanzilishi wakubwa kina baba, hasa kwenye tamaa hizi tunazoziona tunazozungumza, waanzilishi kina baba. Mwanaume mpaka atoke nje lazima ameshaona mambo, matendo mengi kwa mwanaume. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna wanaume wengine bado tendo la ndoa hawawezi vizuri, wanasababisha kina mama wengi kutoka. Na hii inatokana na vyakula. Watu siku hizi wamekuwa hawali vyakula vya asili, wamekula vyakula vya kisasa, machipsi, soda na nini. Hii imepelekea vijana wengi kushindwa au wanaume wengi kushindwa kumudu tendo la ndoa ndani ya ndoa. Na imepelekea mwanamke anapotoka anapata mtu mwingine, basi inapelekea shida sasa kukudharau mwanaume. Madharau yanatokea kati ya mwanaume na mwanamke na hatimaye ndoa kuvunjika.
Hivi dharau ipo katika upande wa ukatili pia?
Ndiyo, dharau katika upande wa katili, kwa sababu mwanaume anaweza kuzungumza jambo mwanamke asikudharau akakupuuzia, au mwanamke akazungumza jambo mwanaume akazungumza jambo mwanamke pia akakupuuzia. Ile tayari ni dharau ndani ya ndoa.
Kwa hiyo anakufanyia ukatili.
Anakufanyia ukatili kabisa.
Kwa hiyo vyakula pia navyo vinasababisha mtu kutoka nje ya ndoa.
Naam, asilimia kubwa, kwa sababu vijana, wanaume wengi wanaokula machips hizi soda hawana vikao vyakula vya asili, hawatumii. Hii imechangia kuwaumiza sana wanaume wengi.
Mama, umemsikia mzee Kahaya hapa anazungumza kwamba vijana sasa hivi ni wanachukuana chukuana tu, yani unakuta wamekutana kutana huko kwenye mitandao ya kijamii, na hizo ndo ndoa ambazo zinapelekea kuto kudumu na mwisho siku zinavunjika. Zamani utaratibu ulikuwaje?
Kwanza kabisa ilikuwa yani ili mtu aoe anaangalia kwa mzee fulani.
Kwa mfano kwa mzee Kahaya, huyu hapa mzee namjua na familia yake naijua.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo sasa pale mnapotarajia kijana wako aoe, labda kama wewe sasa kijana wetu amefikia kutaka kuoa.
Ndio.
Sasa mnamwambia pale kwa fulani pale. Ndio sisi tumesema, yani wazazi ndio wamesema, sio wewe sasa. Ila sasa kitu kilichoharibu vijana wetu nachokiangalia sasa hivi ni ile kuambiwa, yani wako huru. Sawa? Amtafute dada yoyote anayempenda ili mradi yeye afanyaje? Amuoe, aje kwenye ile familia. Lakini sasa inategemeana na ile maadili kule walipotoka. Wazazi wao walikuwaje? Maadili yao, chimbuko lao likoje? Sawa? Kwa hiyo ile inachukulia inasababisha ndoa nyingi zinakosa nini?
Zinakosa mwelekeo.
Yaani watu hawadumu na ndoa zao.
Hawadumu, ndio.
Kutokana binti, kuna mabinti wengi, kuna mwingine anafanya tu anachokifanya akielewe, lakini anafanya kutokana na ile familia yake aliyotoka. Na yule mama naye katoka kwenye maadili mabovu, na yule binti ndo maana ameharibika, lakini anachokifanya hakijui.
Hivi ndoa za kulazimishwa au kupangiwa na mzazi zinaweza kwenda kumwathiri mtoto kule anapoenda kuishi na mume wake?
Kwa sisi zamani, sisi tulikuwa tunasikiliza wazazi. Yule mwanaume anaweza akakuoa, wewe humpendi kwenye nafsi yako, lakini alichosema mzazi wangu siwezi kumkeuka. Na unaweza ukaenda unalia na machozi. Utaenda ukilia ukilia, mwisho wa siku machozi yanaisha, mwisho wa siku inakuwa ni ndoa na unaendelea kuishi na ndoa ikaendelea kuboreka. Kwa sababu wanaosimamia yale maneno ni wazazi. Na mtoto yule wa kike akishaolewa wazazi wake wako kule. Wa kiume akishaoa wazazi wake wako huku. Kwa hiyo zile shida zikienda, yani yule mwanamke akipeleka shida kwenu nyie, kwenu wewe sasa, anakalishwa yule mtoto wao. Sisi tumesema hatutaki ile neno lisije likajirudia, na halijirudii kweli.
Mzee Kahaya, umemsikia mama, swala la kijana alikuwa akipangiwa na wazazi, swala la ndoa, lakini vile vile pia swala la kuolewa. Vipi ndani yake hapo hakuna ukatili ambao unaofanyika hapo?
Ule haukuwa mfumo ukatili, ila ulikuwa ni mila na desturi za baadhi ya makabila na jamii, na ilikuwa ina mashiko, kwa sababu unakuta wazazi walikuwa wanaangalia interest nzima ya kijana, tabia yote ya msichana wa binti wa kike wanaiangalia ile tabia yote ya mtoto wa kike ikoje.
Ndio.
Wanapokuwa wameiona ile tabia ya mtoto wa kike, wanafurahia ile nyumba. Kwa hiyo wakikueleza wewe, mwanangu, kijana wangu, chukua ule binti wako mtu fulani, ina mashiko na walikuwa wanaishi, na ndio maana mpaka leo kwa wakati ule. Tofauti na hivi sasa wanaoana kwenye simu, tofauti na hivi sasa wanakutana tu mtaani, barabarani, mgahawani, tofauti. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa ina mashiko, na yule binti hawezi kukataa anayeelekezwa na wazazi wake. Kwa mfano unasema ni mfumo wa ukatili, lakini haukuwa ukatili, ila ulikuwa ni taratibu za wakati ule, na ndizo zilizofanya dunia mpaka leo mponye.
Mpaka hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki tukiangazia au kuzungumzia swala la ndoa kuvunjika. Ni nini haswa, ni vitu gani ambavyo vinapelekea ndoa nyingi kuvunjika? Na hiyo ndo mada ya leo ambayo tulikuwa tukiangazia hapa na tulikuwa tukijadiliana kwa pamoja. Nilikuwa na mwenzangu hapa, huyu ni Joseph Kahaya, yeye ni mwangalizi wa sheria za haki za kibinadamu. Lakini pia nilikuwa na mama hapa, yeye ni Hajira, yeye ni mjasiriamali. Mimi ni Jafari Hamisi kutoka hapa Kiteto. Sisi hatuna la ziada ya Yakobo. Kama unanipata vizuri.